Zao baada ya mashindano kujua wako wapi, nafikiri iko kwa aina mbili, lakini nikiangalia muktadha wa swali lako ni kufuatilia kujua kwamba ugunduzi huu aliyoufanya akauleta kwenye mashindano, baada ya mashindano ugunduzi huu unaishia wapi? Nadhani ndio msingi wa swali lako. Ni kwamba huwa tunajitahidi kufuatilia. Hatuna miundombinu ya kufuatilia wote kujua kwamba wote walioshiriki wako wapi, lakini baadhi huwa tunawafuatilia, na ambacho huwa tunafanya ni kwamba sisi tunatambua kama Young Scientist tuna upungufu wa rasilimali za kuweza kuendeleza hizo kazi za wanafunzi ambazo wamezigundua, kwa sababu kuitoa kazi pale baada ya ugunduzi iweze kuingia mpaka kwenye soko inahitaji uwekezaji mkubwa, uwekezaji ambao sisi Young Scientists unakuta hatuna uwezo wa kuufanya. Sasa ni kwamba tunafanya kazi kwa karibu sana na taasisi ya serikali ambayo ni Tume ya Sayansi na Teknolojia, COSTECH. COSTECH wale kidogo wana uwezo wa kirasilimali, wana uwezo wa kiutaalamu kuweza kumsaidia yule mwanafunzi kufika mbali zaidi. Hivyo ambacho huwa tunafanya, huwa tunachukua zile gunduzi ambazo tunaziona zina uwezekano wa kuendelezwa, huwa tunawaelekeza COSTECH, na COSTECH hawawachukuagi moja kwa moja, wanawaambia hebu njooni mshiriki kwenye mashindano ya Makisatu. Kama sasa hivi COSTECH wanaandaa mashindano ya Makisatu, na kwenye Makisatu kuna categories mbalimbali, na category mojawapo ya zile gunduzi ni gunduzi kutoka shule za sekondari. Kama umewahi kushiriki mashindano yale ya Makisatu, utagundua gunduzi zinazoonyeshwa kwenye ile section ya gunduzi za sekondari kama sio 80% au 90% zinakuwa ni kazi ambazo zimetoka Young Scientist. Hivyo wakiingia kule Makisatu, COSTECH kwa sababu wanakuwa na zile funds, ndo wanaweza kuangalia zile projects ambazo ni nzuri zaidi, wanawapa pesa na kuweza kuendeleza zile kazi. Hivyo tunazifahamu kazi ambazo zimepewa pesa na COSTECH. Kuna wanafunzi walikuwa wanatengeneza hydroponic folders kutoka kule Mwanza, walipewa pesa na COSTECH. Ile kazi imefika mbali mpaka sasa hivi. Kuna yule aliyekuwa anatengeneza ya dawa ya ku repair, ya kufukuzia mbu. Ile kazi alikuwa kijana wa kutoka Lindi, alipata msaada kutoka COSTECH. Ile kazi mpaka sasa hivi tayari ipo kwenye soko. Hivyo ufuatiliaji wetu sisi huwa ni wa namna hiyo. Tukishagundua hivi vipaji tunavipeleka kwa COSTECH, COSTECH wanaviendeleza kutoka pale, na tumekuwa tukipata ushirikiano mzuri sana kutoka hii taasisi ya serikali ambayo ni COSTECH, si kwa kuwachukua vijana tu namna hiyo, bali COSTECH pia nao wanaingiza pesa kwenye mradi wa Young Scientist, nao ni one of the sponsors. Hivyo hiyo unaweza kuonyesha kwa kiasi gani serikali inalichukulia ili swala kwa umakini zaidi.
Sasa mimi na
Yeah. Mwanzoni nilikwepa kutaja majina ya shule, sawa? Lakini kwa sababu swali kama hili limeulizwa, nitatoa mifano. Hii nasema ni mifano ili muweze nijaribu kueleza umuhimu wa science clubs inapokuja swala la ugunduzi. Kati ya wanafunzi ambao wamefanya vizuri huko miaka ya nyuma kwenye mashindano ya Young Scientist, yani kwa kuibuka washindi wa kwanza, yani overall winners, ni wanafunzi walikuwa wanatoka shule moja inaitwa St. Jude, iko Arusha. Ile shule ukienda wana science club ambayo wanafunzi wanapata fursa ya kwenda kutengeneza vitu mbalimbali, na wanahakikisha kila mwanafunzi kabla hajahitimu kutoka kwenye shule ile katika mwaka wowote ule au ameshatengeneza, ameshabuni kitu fulani. Hivyo wenyewe kila mwaka wana siku maalum ya kufanya maonyesho ya project za sayansi. Kumbuka hapa hawafanyi kwa ajili ya Young Scientist, Wanakuwa na siku maalum ambapo labda kuna mkutano wa wazazi. Shule inakuwa na watu wengi, wazazi wapo pale, wanafunzi wale wanaonyesha kazi zao. Shule hizo kama hiyo imekuwa ikifanya vizuri sana katika Young Scientist. Kuna shule nyingine kama Arusha Science, wenyewe kabla hata hawajaanza kushiriki kwenye Young Scientist wana maonyesho maalum ya tafiti za kisayansi na gunduzi za kisayansi, lakini ukienda kuangalia ni kwamba wana science club. Zipo shule kama za Feza Boys wamekuwa wakishiriki katika Young Scientist kila mwaka, wana science clubs. Hivyo zile science clubs sisi kwa kuangalia kwetu, na zipo shule nyingi za science kama Tabora Boys, Tabora Boys wana science club, Ilboru wana science club. Ukiangalia kila mwaka kwenye mashindano ya Young Scientist, hizo shule ninazokutajia zenye science clubs, kwanza zinaleta gunduzi nyingi zinazoshiriki kwenye Young Scientist, lakini gunduzi zao zote wanazozileta kwenye mashindano ya Young Scientist almost zote zitashinda zawadi. Lakini ni kwa sababu ile project sio kwamba wameitengeneza kwa ajili ya mashindano, bali wameitengeneza katika utaratibu wa kawaida wa shule wa kuendesha science club. Hivyo walikuwa na muda wa kutosha, walimu wameelekeza vizuri wanafunzi na mpaka wamefikia pale. Hivyo kwa kutumia mifano hii michache, tuna uhakika kwamba kila shule ikiiga mifano hii ya kuwa na science club, ina uwezekano mkubwa kwamba wanafunzi wataitambua, wataielewa sayansi kwa uzuri zaidi na wataweza kuifanya kwa vitendo zaidi. Tunachokitafuta hapa kwa kuwa na science club ni kwamba ni kumpa fursa kila mwanafunzi kabla hajamaliza kidato cha 4 au cha 6 au ameshawahi kuvumbua angalau kitu chochote. Na maana tunachomka kumaliza matatizo mbalimbali kwenye jamii, kwa sababu sayansi kama haijatumika kumaliza tatizo kwenye jamii, basi hiyo sayansi inakuwa haina manufaa kwa jamii husika. Labda pia niseme kwamba shule za serikali kwa miaka 13 ambayo tumefanya hii programu, shule za serikali zimekuwa zikifanya vizuri sana sana tu. Hilo niwe wazi. Ukiangalia washindi ambao ni overall na washindi wa kawaida ni wangapi wametoka shule za serikali na wangapi wametoka shule binafsi, utagundua shule za serikali zimekuwa zikifanya vizuri sana. Lakini kwa kujibu swali lako kwamba ni maeneo gani ambapo tunafikiri kwamba serikali iweze kuwekeza zaidi ili kuwasaidia hawa vijana, sisi tunadhani ni kwamba iwekeze zaidi katika science clubs. Hapo ndipo tunapoona kwamba pana umuhimu, kwa sababu tunapozungumzia science club sio tu kusema kwamba hiki ni kikundi cha sayansi. Hapana, science club inahitaji iwe na vifaa ambavyo wanafunzi wanaposema tunaenda kwenye science club, tunataka kubuni kitu fulani, wawe na vifaa vya kuweza kutumia kuweza kufanya ubunifu huo. Kama wanataka kusema tunataka kutafiti kuhusu kitu fulani, basi wawe na vifaa vya kuweza kufanya utafiti huo na wawe na walimu wa kutosha wa kuweza kuwaelekeza kufanya kazi hiyo. Hivyo kama ni ushauri kwa serikali, ndio kama wanavyoendelea kuboresha miundombinu ya maabara ni swala zuri sana na imeboreka kwa kiasi kikubwa, lakini tunadhani kwamba pia swala la science club litiliwe mkazo zaidi. Serikali ilishaelekeza shule ziwe na science club, lakini ule utekelezaji kwenye ground pale kwenye shule, utekelezaji kidogo tumegundua unalegalega. Baadhi zina science club, baadhi hazina science club, na hapo nadhani kuna tatizo.
Swali la nyongeza.